Basi napenda kushukuru Mungu sababu jana nilisema ya kwamba tangazo lilikuwa ni ya kwamba nitanena na nitanena kati ya saa 3 na kabla ya saa 5, na hivyo ndivyo ilivyo. Naona hata wateja wangu wamekuja. Karibu, songeni hapa vizuri niwaone vizuri. Hata wewe ungekuja na ile yako pia. David, sinajua vile tunakaa kwa darasa. Tunajua hata saa ile tunakaa kwa darasa. Basi. Sasa ndio nitaanza. No, bado sasa ndio nitaanza. Napenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kunipa siku hii ya leo na kunipa nafasi hii ya leo, na ili nisimame mbele ya watoto wa Mungu na ili niweze kunena neno la Mungu. Na kuna watu wengi najua ya kwamba wamesimama mbele ya watu wa Mungu, lakini the privilege ambao niko nao ni ya kwamba nasimama mbele ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mnasema amen. Vipi? Kuna tofauti ya kusimama kwa watu, mbele ya watu wa Mungu na kuna tofauti na kusimama mbele ya watoto wa Mungu. Sawa sawa. Sababu watoto na ni watoto wa nani? Inategemea ni watoto wa nani, lakini kama ni watoto wa Mungu, ni watoto wa Mungu tu aliye juu mbinguni. Basi nataka kusema mada yangu ama topic ambayo nitakayozungumzia, ili wewe ambao umefika usichanganyikiwe wala usiwe na jambo la kukusumbua. Mada yangu ni ya kwamba ni matangazo maalum. Hiyo hata kama nitaongea mambo gani, wacha niongee, lakini ni matangazo maalum. Lakini kabla ya hiyo tu, maana nimewaeleza mada yangu, ningetaka kusema kitu kimoja kwa ajili ya wewe umefika. Wewe ambao umefika hapo juu ambapo umeandika mada yangu, ningetaka uandike neno hili. Kitabu cha Warumi 14 mstari wa 17. Na ili utasoma baadaye wewe binafsi kwa raha zako mwenyewe, na ili iwe sawa sawa. Na kama vile mnavyojua ya kwamba tunasema kila mtu afike na pahali ya kuandika. You cannot, mtu hawezi kusimama hapa anene masaa haya yote bila hata kanote kamoja, hata kama amesubaa namna gani. Lakini hapa hatuleti watu wa kusubaa, si ndio? Okay. Nimesema unataandika, utasoma kwa wakati wako katika kitabu cha Warumi 14 na 17, mstari wa 17. Basi sasa mimi nataka kunena neno la Mungu kuhusu topic yangu ikiwa ni matangazo maalum. Kwanza niulize, matangazo ni nini? Matangazo ni nini? Mnaelewa ni nini? Ni mambo inayofahamishwa watu ili waweze kuwa on the same page. Mimi ukitaka twende na wewe Mariakani, utanitangazia ama utanieleza, utanijulisha, utanifahamisha, na ili tuweze kwenda pamoja, na ili wewe mimi niweze kubook ndege ile ambayo tutabook, na ili tuweze kwenda pamoja. Na kwa hivyo maana nimesema nitaongea kuhusu matangazo maalum. Tufungue katika Biblia zetu katika kitabu cha Luka 2 na mstari wa 8, nitasoma mpaka 16. Ama ningepata msomaji mzuri, ningefurahi angenisaidia. Je, kunaye msomaji mzuri atakayenisaidia kusoma katika kitabu cha Luka? Ama wacha nijitolee. In the book of Luke chapter 2 and verse 8 to 16, inasema hivi kwa Kiswahili. Katika eneo lile walikuwako wachungaji waliokuwa wakikaa mashambani wakilinda makundi yao ya kondoo usiku. Ghafla tazama, malaika wa Bwana akawatokea, nao utukufu wa Bwana ukawang'aria kote kote. Wakaingiwa na hofu, lakini malaika, mstari wa 10, lakini malaika akawaambia, msiogope, kwa maana tazama, nawaletea habari njema za furaha itakayokuwa kwa watu wote. Leo, mstari wa 11, leo katika mji wa Daudi kwa ajili Yenu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amefungwa nguo za kitoto na kulazwa katika hori ya kulia ng'ombe. Mstari wa 13. Ghafla pakawa na jeshi kubwa la mbinguni pamoja na huyo malaika wakimsifu Mungu wakisema, atukuzwe. Mstari wa 14, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Mstari wa 15. Hao malaika walipokwisha kuondoka na kwenda zao mbinguni, wale wachungaji wakasemezana wao kwa wao wakisema, twendeni Bethlehemu tukaone mambo haya ya ajabu yaliyotukia, ambayo Bwana ametuambia habari zake. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi maneno hayo ndio ambayo ningetaka tuyatafakari na tuyafikirie, nikijua na nikifahamu ya kwamba maneno haya ulishasoma, unayaelewa, lakini sasa leo tutaiangalia kwa njia iliyo sawa. Na hapo ndivyo ilivyokuwa. Mimi sitanena kuhusu sana Krismasi, maana Krismasi nikianza kueleza maana ya Krismasi, na jana nikapata text ama message na niambia Xmas, Merry Xmas, na mimi nikajibu namwambia wewe hapana, acha hiyo X na mass, maana X inamaanisha nini?
Wrong course.
Sema ameanguka ama Sasa X ukiongeza basi inakuwa kitu gani? Hakuna Kristo. Sasa nikamwambia kwamba Kristo yuko, ni Kristo basi. Na ukitaka pengine sina nafasi ya kueleza Xmas na Christmas na mambo hayo, lakini Christ Mass ni kitu gani? Ni kundi kubwa, si ndio? Mass ni kubwa, lakini Christ Mass ni kusanyiko la Wakristo kubwa. Kwa hivyo sio ya kwamba hakuna kusanyiko la Christmas ama la Kristo, hatuwezi kusema namna hiyo, maana itakuwa ya kwamba hatuelewi. Basi neno hilo tumesema ya kwamba katika eneo lile walikuwepo wachungaji waliokuwa wakikaa mashambani wakilinda makundi yao ya kondoo usiku. Sasa wachungaji hawa, Biblia inasema ya kwamba na inaeleza makini kabisa, walikuwa hachungi ng'ombe, walikuwa ni wachungaji wa kondoo. Maana mchungaji anaweza kuwa mchungaji na pengine awe anachunga kuku, si anachunga, kuchunga sio kuchunga tu, lakini this very specific ya kwamba walikuwa wakichunga kondoo, kama vile hata Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo ameeleza sana kuhusu mchungaji mwema na mambo kama hayo, maana alielewa ya kwamba Waisraeli walijua na walifahamu sana mambo ya mchungaji. Na hata Daudi na hapana, Moses, Musa si alikuwa nini? Mchungaji. Ile kibarua alipata huko ilikuwa ya mchungaji. Na ukiangalia hata wanachora picha nzuri sana ya mchungaji wa Israeli ama wa Kiebrania. Mchungaji wa Kiebrania walikuwa wakichunga kundi kubwa la kondoo, na wanapochunga akienda mbele yeye, si kama kienyeji zile tunafanyaga sisi. Sisi tunakuwa na fimbo, lakini ni ya kupanga hii inataka kuingia huko namna hiyo. That time kulikuwa na space ya kutosha, hakukuwa na shamba la huyu ama la yule. Sasa ilikuwa ya kwamba mchungaji anaenda tu hivi, yeye kondoo zinamfuata. Na wewe ukienda huko hasiwezi kukufuata wewe, maana hasikujui. Na hata mimi nishafanya kazi ya uchungaji, nilishakuwa mchungaji wa kondoo, si wa mbuzi. Na najua ya kwamba wale mbuzi walinielewa, walijua. Na nilipokuwa nikichunga nilikuwa na harufu ya mbuzi, ya kondoo sorry. Kwa hivyo nilikuwa nanuka kama Na wewe ukienda saa hii kwa kondoo utasikia wananuka. Unasikia, utasikia hata utashikwa karibu na homa, sababu wananuka vibaya sana. Lakini mchungaji yule naye ananuka kama kondoo, na wewe ukienda na umeoga na ile sabuni ile mnaogaga na ile kubwa, na ile sabuni wanunua ile kubwa yenyewe ndio sawa sawa. Wewe ukioga na hiyo kondoo hawatakufuata, hata ukivaa tai hawatakufuata, maana harufu yako ni nyingi, marashi yako ni mengine, si ile ambayo wamezoea. Sasa Biblia inasema ya kwamba wachungaji hao walikuwa wakilinda kondoo zao, na kondoo ndiye ambayo ni utajiri mkubwa. Ukisoma wakati ambapo walikuwa Waisraeli wakisherehekea sherehe zao, ilikuwa unasikia kwamba wanatoa elfu kadhaa. Hata walipojenga hekalu, walijenga hekalu na wakati wa kufungua wakajenga, wakachinja kondoo wengi, maana kila sherehe lazima ingekuwa inachinjwa. Na kwa hivyo kondoo walikuwa ni kwa wingi, na hata pia ingawaje wakati wa Israeli walikuwa ya kwamba kuna watu maskini walikuwa hawana kondoo, nao walikuwa wakiambiwa watoe nini? Ile dafu. Yo, ile hiyo kama dhabihu. Maana wewe ni maskini kabisa, lakini huna chochote, huwezi kosa kale kadege kabla hiyo dafu. Ni tura, ama inaitwaje? Huwezi kosa hiyo. Ukikosa hiyo, sijui kama unaishi dunia hii. Maana hata hiyo dafu si ya wazee, si ya kwetu, si ya watoto, hata si ya wanaume. Kama ukikuta wewe na hiyo, unaona wewe pia bado akili yako ni kama ya Enoch. Ama vipi? Sasa Biblia inaeleza vizuri ya kwamba wachungaji hawa walikuwa wakati wa usiku na walikuwa wakilinda kondoo zao, na mstari wa 9 ndio inasema ya kwamba ghafla tazama, malaika wa Bwana akawatokea, nao utukufu wa Bwana ukawaangalia kote kote, wakaingiwa na hofu. Sijui kama ushawahi kuwa kwenye giza uone mtu akufanye chwa na tochi, wewe unaona kama ni mambo makubwa, inakushangaza. Na sasa ikiwa tochi na ni tochi huwa na betri ngapi? Si kama mbili. Na ama kuna ya tatu ama kama ya nne hivi, lakini tuseme ya mbili. Ikiwa hiyo tu ikikufanya kwa wakati wa usiku unastuka. Na sana sana huwa ni shida sana kama pengine mtu ameenda haja na unaona ni kama kuna mtu pale unapiga tu, huwa wanajibu na kusema mjinga wewe. Lazima wanatusi sababu sasa hiyo mwangaza imekuwa nyingi sana. Na sasa walipokuwa katika hali hiyo ya usiku, na ni usiku kabisa, malaika wa Bwana akawatokea. Biblia inaeleza ya kwamba malaika wa Bwana akawatokea. Wachungaji hawa siku zote walikuwa wakitokewa na kondoo, leo wametokewa na mambo mengine. Na kama vile mnavyojua, sikuwa mnaeleza na mnasema ya kwamba malaika alikuja amevaa nguo nyeupe kama Maranatha ama kama kina nani, ama jeshi la wokovu ama kama kina nani. Najua zile timu za huko Western zinavaa hiyo, ama Wakorino wale wa huko Central. Si mnajua wanavaa nguo. Kwanza akiwa ni wa kutoka Western, sijui ni Kenya Israel ama ni ipi, anavaa hata kofia nyeupe, anakuwa ni kama yeye ni kuhani, unaona ya kwamba kweli huyu kuna mambo itatokezea. Na zaidi ya hiyo wanafanya nini? Anapatiwa fimbo, fimbo ya mchungaji. Sasa unajua ya kwamba huyo siku hiyo pepo zitatoka. Na kweli huwa zinatoka. Kama zilitolewa kaona sina cha siku na wiki iliyopita. Okay. Lakini sasa malaika alipotokea, mwanga utukufu na utukufu wa Bwana ukawaangalia kote kote, wakaingiwa na hofu. Sasa hapa hatuongei mambo ya mwangaza wa Kenya Power, stima ama tochi, lakini ni utukufu. Sijui ama siwezi kueleza na nafikiri huwezi kuelewa. Tunaposema mambo ya utukufu wa Bwana, watu wanasikisia utukufu huu wa Bwana huwa kiasi gani, huwa namna gani? Paulo ndio aliweza kufahamu kidogo tu ama kiasi ya utukufu wa Bwana. Alisema namna gani? Alienda mbingu ya ngapi? Ama ni homework pia na wao? Na mbingu aliye? Enda uchunguze, alienda mbingu ya ngapi? Ama kuna mtu anakumbuka?
Basi hata nyinyi mkipata kahoma ya Christmas ni sawa sawa. Yeye alipoenda hiyo mbingu alikuja na mambo ama aliona mambo. Mambo yale aliyaona ilikuwa ni shida kuyatamka, kuyaeleza. Maana yeye alikuwa ameenda mbingu hii. Sisi tunaokaa mbingu hii tunapata mambo ambayo tunaweza kutamka na ambao inaeleweka na wanadamu na ambao hata kila mtu anaweza kuyaona. Lakini kuna utukufu wa Bwana. Na mtu yote ambaye ameona utukufu wa Bwana anakaa akistuka. Akiona watu wakifanya maovu anasema hawajui kuna Mungu, wanafanya hivyo. Hey, anastuka. Lakini sasa hawa wachungaji nao wamezoea kuona kondoo. Leo kumetokezea kama mfano wa hiyo nimeeleza. Na pia hakuja peke yake tu, amekuja na utukufu wa ajabu. Kidogo nieleze mambo ya utukufu ni kitu gani, si ndio? Utukufu ukisoma katika Agano la Kale, wakati Musa alipokuwa akienda milimani kukutana na Mungu, akirudi kwa Waisraeli, Waisraeli walikuwa wanamwangalia. Waisraeli walikuwa hawamwangalii, wanamwambia jifunike, jifunike utatuchoma sana. Wewe nasoma hiyo. Hii mambo si mambo ya kwamba nimekuja nayo, ni mambo yaliyo katika Biblia. Wanamwambia ili uweze kucommunicate na sisi, jifunike kitambaa maana unatuchoma sana, hatukuangalii. Hiyo ndio inaitwa utukufu. Waisraeli walitaka hawangeweza kuangalia Musa hivi ati vile na kuangalia, maana alijawa na nini? Na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo utukufu wa Mungu, mimi hata nikimulikwa na stima hapa, si mtaniona tu, mtawaangalia tu, maana ni stima tu inanimulika. Hiyo utukufu wa Mungu sio kama hiyo. Usilinganishe na ile voltage ya stima ya Kenya Power. Sawa sawa. Kwa hivyo ni kitu ya ajabu. Hawa wachungaji, na ujue ya kwamba ukisoma hapo Biblia inasema ya kwamba nao utukufu wa Bwana ukawaangalia kote kote, wakaingiwa na hofu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nani anasikia baridi? Nasema jina la Bwana lipewe sifa. Ukiona mchungaji na ni mchungaji ako msituni na kama ni saa 8 ya usiku na anapatwa na hofu, mambo haya yalikuwa ni machache? Hakuwa machache, maana yeye amejitolea. Ukiona analinda kondoo zake, anajua kuna simba, ama analinda nini? Anajua kuna simba, kuna wanyama, lakini hawa hawamtishi. Hata kama ni simba, hata akiguruma yeye bado atalinda kondoo zake. Lakini sasa kumeingia utukufu mwingine mpaka unamweka hofu. Najua Waingereza wanasema ati lion is the king of jungle, ndio mfalme wa wapi? Na kwa hivyo hawa wachungaji hawangeogopa hata huyu mfalme wa mwituni. Yeye ni mfalme ndio wa mwituni, lakini hawakumuogopa. Lakini sasa utukufu uliotokezea umewaweka hofu. Biblia inasema ya kwamba wakaingiwa na hofu. Hofu ni kitu ambacho kinafanya ni kama umeyeyuka. Ni kama umeyeyuka. Hata kama umeshikilia panga ama rungu ama mkuki, sijui kama itakuwa bado iko mkononi kama una hofu. Okay. Bado hawa malaika sasa wametokezea. Lakini malaika akawaambia usiogope. Kwa nini waliambiwa wasiogope? Maana waliogopa. Waliogopa. Lakini malaika akaona, wanaume hawa hata kama ni wakali, hata usiku wa manane hawaogopi, hata simba hawaiogopi. Lakini sasa wameogopa. Na inaendelea kusema ya kwamba kwa maana tazama, nawaletea habari njema. Habari njema ndani yake Biblia inasema ya kwamba habari njema hazichanganyi na huzuni. Ndio. Na Biblia inasema ya kwamba baraka za Mungu hazichanganyi na huzuni. Baraka za Mungu huwa zina amani, zina utulivu. Ukisoma wakati ambapo Elia ama ni nani? Alikuwa anangojea sauti, anasikiza sauti ya Bwana. Eh? Akasikia mgurumo. Hakumwona Bwana. Eh? Akaona imepita, si hakumwona Bwana. Lakini baadaye ndio aliposikia kasauti. Sauti ndogo tu, haikuwa na furugu.
Tulivu. Mm.
Haikuwa ya kisirani vile tunasemaga. Ilikuwa tulivu. Mimi nataka kusema namna gani? Good news ama baraka za Mungu zinakuja na utulivu. Si cha kukuchokora ati mpaka uwe na wasiwasi mpaka unachanganyikiwa. Watu wanasema ya kwamba mimi nilipopewa habari hizo mimi nilichanganyikiwa.
Mm.
Kuchanganyikiwa na wendawazimu ni kama design moja.
Mm. Mhm.
Ni kama hiyo. Lakini sasa hawa malaika waliweza kuona huyu na wakamwambia, usiogope, kwa maana tazama nawaletea habari njema za furaha. Bwana yetu apewe sifa. Habari za Bwana zikija zinakuwa ni habari njema, na si habari njema tu, ni habari njema iliyo na nini?
Mm.
Habari njema ndani yake ina nini?
Mm.
Ina furaha. Ina furaha. Paulo akinena akiwaambia Wafilipi aliwaambia namna gani? Nasema furahini katika Bwana. Na tena akasema, na tena sema tena ya kwamba furahini katika Bwana. Na katika Nehemia ni ngapi? Inasema ya kwamba furaha ya Bwana ndio nguvu zetu. Ama mnasemaga bila kujua imeandikwa wapi? Furaha ya Bwana ndio nguvu zangu. The joy of the Lord is my strength. Watu wanapenda kusema hivyo. Hata kama hawajajua hii furaha iko vipi, lakini alisikia fulani akisema the joy of the Lord is my strength.
Mm.
Anasema na mimi nitasema kama ile vile nilikuwa niliona amejaa, mimi wacha niseme hivyo pengine nitajaa.
Mm.
Hapana, lakini vizuri kuelewa vizuri. Msiogope kwa maana tazama nawaletea habari njema za furaha itakayokuwa kwa watu wote. Hii si habari njema ambayo inaleta furaha kwa watu kundi fulani, kwa jamii fulani, kwa watu fulani, kwa matajiri ama kwa kina nani. Hii ni habari njema ambayo italeta furaha, itaondoa huzuni kwa watu wote.
Mm.
Na kwa hivyo malaika walipoona ya kwamba watu hao wamekuwa na hofu, wakawaambia hapana, ile mambo nawaletea si ya design hiyo, msikae design hiyo ya kukaa hivi, ni design ya furaha, ya furaha. Ukiendelea kusoma inasema ya kwamba leo katika mji wa Daudi kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Hiyo ndio habari njema. Hata watu wanaulizaga habari njema ni nini?
Mm.
The good news is all about Jesus. Ama mnadhani habari njema waliambiwa nini? Si ati ya kwamba utabarikiwa, hapana, hakuambiwa hivyo. Ile habari imeletwa na malaika ni ya kwamba imezaliwa na Mwokozi amezaliwa. Na hapo ndipo inasema ya kwamba leo katika mji wa Daudi kwa ajili yenu amezaliwa. Hakuongea mambo ya jana. Leo hata sasa hivi unahubiria watu, mtu usimwambie wewe okoka kesho. Mwambie leo. Maana ya kesho nani ajua? Tunaposoma magazeti yetu, kuna magazeti aina ngapi? Najua nyinyi hamsomi, nyinyi watu wa mitandao. Lakini kuna gazeti inaitwa Daily Nation na Standard Newspaper. Na kuna kengine kanaitwa Taifa Leo. Niulize pengine miongoni mwenu kuna mtu ambaye ashakutana na Taifa Jana na Taifa Juzi?
Mm.
Mnakutana na Taifa Leo. Na sasa hii habari njema si ya jana, inasemekana leo. Kama ingekuwa ni habari ya jana, haingekuwa tuna ile habari maalum. Katika wakati wa matangazo, redio zetu na TV zetu na gazeti zetu zikitangaza iandikiwe ya kwamba Taifa Juzi. Wewe utanunua? Ukinunua tutajua ni mjinga.
Mm.
Wala sisi tunanunuaga Taifa, Taifa Leo. Naye malaika wameanza kueleza vile wameambia watu hawa wasiogope, wameanza kuambia leo, si jana, si juzi. Maana kama ingekuwa ni mambo ya jana juzi, that's not a breaking news. Ama mna gani? Lakini sasa leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi. Sasa hiyo ndio habari njema. Hiyo ndio ambayo imefanya malaika kutoka mbinguni kuja kutangaza. Hawakuja kusema mambo mengine, Kiswahili kingine. Hiyo ndio the breaking news. Na hiyo imesababisha hawa kutoka juu mbinguni na kuja na the good thing. Si nyinyi ni wasomi mnajua. Saa 8 ya usiku ukisalimia mtu utamwambia namna gani? Good morning. Ama vipi? Ni good morning. Maana good morning inaanza saa ngapi? Saa 6:05. Mtoto, good morning. Ingawaje watu hawa watachanganyikiwa sema ni usiku, good night sio kama namna gani. Lakini kwa ile halisi ni good morning. Hata ukiandikia mtu ya kwamba na kuandikia saa hii, hata usipomwambia ni saa ngapi unaandika, simu yako itaandika na kusema ya kwamba ni PM. Jina la Bwana wetu lipewe sifa. Sasa jambo linalonifurahisha ndio hilo. Mstari wa 11 anasema leo katika mji wa Daudi. Leo katika mji wa Kwa nini iwe katika mji wa Daudi? Ni sababu neno la Mungu linanena kitu kimoja. Utabiri ama nabii aliyetoa nabii miaka 1000 iliyopita na yule atakaye tabiri leo, haijalishi kama atakuwa Masaini ama atakuwa kule Ujaluoni ama atakuwa kule kwa Wadigo, itakuwa kitu kimoja. Maana inasema, Biblia inasema hivi, God is not the author of confusion. Mungu wetu si wa confusion. Na hatuwezi kuwa na nabii hapa aje atuletee nabii na aseme ni nabii wa Mungu, na alafu hiyo wiki ijao aje mwingine a refute ama akataane na hiyo. Hapana, itakuwa ya kwamba it is not the same thing. Sasa tumesikia breaking news ya leo, tumesikia breaking news. Habari maalum ya leo ni nini? Acha nirudie, nyie hata nyie hamsikiangi matangazo haraka, lakini mnajua matangazo huwa hairudii, lakini mimi nitarudia. Leo katika mji wa Daudi kwa ajili yenu amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Hiyo ndio ilifanya malaika wafike. Hiyo ndio iliyofanya malaika wafike na utukufu wote. Hiyo ndio ambayo ilisababisha wachungaji wawe na hofu. Hiyo ndio iliyofanya malaika waambie wachungaji, msiwe na hofu, msiogope, maana ni habari njema. Na habari njema tumesikia na kusikia, tumefahamu ya kwamba ni kwa watu wote. Ni vizuri unaposoma Biblia unasikia kwamba hiyo mstari wa 10 imemalizia kwa kusema wote. Na pale imesema wote, usitake kuwafanya usitake kusema ni katika watu fulani, ni wote. Wote ni wote. Mstari wa 14 na 13 inasema, 12 inasema, hii ndio itakayokuwa ishara kwenu, mtakuta mtoto mchanga amefungwa, amefunikwa kwa nguo za kitoto na kulazwa katika hori la kukulia ng'ombe. Wameambiwa ili for you to confirm, ili uhakikishe ya kwamba habari hizo nimewaambia ni ya kwamba mtoto amezaliwa, basi nyinyi mkienda mtakuta mtoto amelazwa kwenye hori la ng'ombe. Bado ni kadogo, amezaliwa wapi? Hapa. Ha? Na hiyo ndio habari njema. Aha, inaendelea hivi mstari wa 13. Ghafla pakawa na jeshi kubwa la mbinguni pamoja na huyo malaika wakimsifu Mungu wakisema. Ghafla. Ghafla ni kusema namna gani? Ni accidentally ama namna gani?
Ghafla. Eh? Ghafla. Si ati ya kwamba ghafla wakiendelea hivyo jeshi likatokezea. Si la Kenya Army. Maana mimi najua ile kitu naelewa, maana naelewa ya Kenya Army. Jeshi la mbinguni likatokezea. Wakati ambapo tulikuwa na jamhuri ni tarehe 12 mwezi huu, wangapi waliangalia runinga? Wanyia mwangalia, mnaangalia simu. Okay, ni sawa. Majeshi yalifanya marching nzuri. They were celebrating the jamhuri. Ilifanyika popote kote kote katika kaunti zote. Na walikuwa wakimuimbia wale wanaimbia Ruto ni sawa sawa, wale wengine wanaimbia nani? County Commissioner. Anapita mbele zake wakijinyosha na wanajifunza, si ati ya kwamba ni kama wewe ukipelekwa huko utauawa. Maana wewe hakuna kitu unajua, utaenda tu ukiwa left utaenda utakuwa ni kama mjelele. Sasa wanapita kwa adabu wakiwa wanapita vizuri, na kama ni wimbo yao wanaimba vizuri, si kama ile keyboard yetu saa zingine siku gani ilileta shida, haikupata mtu sijui ni chokoro ama vipi. Hiyo yao inaimbwa, ikiimbwa na jeshi wanaimba wimbo mzuri, wakiimba wimbo wa taifa wanaimba vizuri mpaka hata wewe unatamani kuwa mwanajeshi. Vile wako smart, they are in uniform na wako in tune. Jambo ambalo linanifurahisha ni ya kwamba hili jeshi na malaika huyu ambaye alikuwa na utukufu walikuwa pamoja, si ndio? Nieleza inasema ya kwamba ghafla pakawa na jeshi kubwa la mbinguni pamoja na huyo malaika wakimsifu Mungu.